Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Profesa hayupo lakini Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko, Waziri wa Madini, Mheshimiwa mawaziri, waheshimiwa mawaziri mliopo, waheshimiwa manaibu mawaziri mliopo nasi hapa, Mheshimiwa wabunge, nikitambua uwepo wa Mheshimiwa Dunstan Luka Kitandula, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge Nishati na Madini, na wabunge wote mliopo hapa wa mkoa wa Dar es Salaam na wale wa kamati, Mheshimiwa Balozi Hussein Katanga, Katibu Mkuu Kiongozi, Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali, nimemwona Gavana wa Benki Kuu yuko hapa na sisi, Mheshimiwa Amos Makalla, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Dar es Salaam safi oye! Labda nikupe salamu zako hapa baada ya kumaliza sherehe za miaka 60 ya uhuru. Nilionana na viongozi waliokuja mmoja mmoja na wote wametoa pongezi kwa usafi wa Dar es Salaam. Sasa usiharibikie upevuni, hakikisha jiji linabaki hivyo. Na kwa wakuu wa mikoa mlokuwepo wa majiji na miji, nanyi pia hakikishe kwenu kuko hivyo. Lakini itambue uwepo wa wakuu wa mikoa wengine waliopo hapa, Profesa Simon Msanjila, Katibu Mkuu Wizara ya Madini, makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu mliopo, RAS wa Dar es Salaam na makatibu tawala mliokaribishwa, mabalozi mnaowakilisha nchi zenu mlioko hapa nasi, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama mlioko nasi hapa, wakuu wa wilaya wa Dar es Salaam na wale waliokaribishwa. Tambue uwepo wa viongozi wa serikali na taasisi mbalimbali, timu za majadiliano, mwenyekiti wa Tume ya Madini, viongozi na wafanyakazi wa Wizara ya Madini na taasisi, viongozi wa dini, viongozi wetu wa dini mliopo nasi, ndugu zetu wawekezaji, tambua uwepo wa Nyanzaga Mine Limited, Petra Diamond Limited, Black Rhino, Black Rock Mining. Nasema Black Rhino, juzi nilikuwa na hiyo shughuli ya Black Rhino, kwa hiyo Black Rock Mining, Strandline Resources Limited, wakurugenzi watendaji wa wilaya mliopo, serikali za mitaa wote mlioko hapa, viongozi wa Chamber of Mines, viongozi wa chama cha wachimbaji wadogo FEMATA, wawakilishi toka migodi na makampuni ya uchimbaji, ndugu wanahabari, wageni waalikwa wenzangu, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu viongozi, nami niongeze sauti yangu kwenye kumshukuru Mungu kwa kutujalia safari ndefu tuliyokwenda ya majadiliano. Leo tumeweza kusaini mikataba minne hapa. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa kutuwezesha na hilo. Nishukuru pia waziri pamoja na uongozi wote wa Wizara ya Madini kwa kunialika kuja kushuhudia jambo hili kubwa na la kihistoria katika maendeleo ya uchumi wa nchi yetu. Kipindi cha nyuma tulisikia tu makampuni yanachimba madini katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Tena tulisikia kwenye sauti za wananchi mara nyingi wanapopiga kelele kuhusu uharibifu wa mazingira na uharibifu wa vyanzo vya maji, lakini hatukuwa tukijua exactly kinachofanyika huko, wala kinachochimbwa wala kinakwenda wapi. Lakini leo hii tunashiriki kama wabia muhimu wa uchimbaji wa rasilimali zetu hizi muhimu na adhimu ambazo zina nafasi ya kipekee katika kuiletea nchi yetu maendeleo ya uchumi. Hatuna budi kujipongeza kwa hatua hii kubwa tuliyofikia. Ndugu zangu, kila safari huanza na hatua moja, na hatua ya safari hii sikuianza mimi, aliianza mwenzetu Dr. John Pombe Magufuli, ambaye Mungu alimpa maono na ujasiri, akasema hapana, rasilimali zetu sasa imefika wakati zifaidishe nchi na wananchi kwa ujumla, naye ndio alianza hatua ya kwanza.
Kwa hiyo niombe kila mmoja wetu hapa kwa imani yake tumuombee maghfira kwa Mungu na Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Watoto wetu wa chuo cha utumishi kwaya waliimba, Rais ameuwasha moto na hauzimiki. Lakini kwa moto wa madini aliyeuwasha alikuwa Dr. John Pombe Magufuli. Nami naahidi kwamba huu moto hautazimika, nimeupokea na ninakwenda nao. Ndugu viongozi, kama mnavyofahamu, nchi yetu imebarikiwa kuwa na madini aina mbalimbali mengi tu, ikiwemo dhahabu, chuma, nickel, fedha, shaba, tanzanite, ni vito pia, ruby, sapphire, almasi, choka, madini mengi. Na leo nimesikia kwamba mchanga wa pwani pia nao una madini na una kazi ya kufanya. Kwa hiyo tumshukuru Mungu kwa kutubariki na mambo yote haya. Lakini kubarikiwa na madini haya ni jambo moja, na kuyachimba kwa manufaa ya wananchi wa Tanzania ni jambo lingine. Ili kuhakikisha wenye rasilimali hizi ambao ni wananchi wa Tanzania wananufaika nazo, serikali iliamua kufanya mabadiliko makubwa ya sheria zinazosimamia sekta hii ya madini ili kuipa nguvu serikali kumiliki rasilimali hizi kwa niaba ya wananchi na kwa maslahi mapana ya taifa. Makubaliano tunayoyashuhudia leo kati ya serikali na kampuni hizi za uchimbaji wa madini ni matokeo ya jitihada hizo. Lengo ni kuiwezesha serikali kuwa na ubia chini ya kampuni moja itakayoendeshwa shughuli za uchimbaji wa madini kama joint venture company baina ya mwekezaji na serikali. Kampuni hizo za ubia ndizo zitakazosimamia uchimbaji katika maeneo mbalimbali tuliotoa leseni na za uchimbaji ili kuhakikisha maslahi ya nchi yanasimamiwa ipasavyo. Ndugu viongozi, azma ya serikali ni kuona kuwa taifa letu linanufaika ipasavyo na rasilimali ya madini na kuona wawekezaji nao wanapata manufaa kutokana na uwekezaji wao. Aidha, kupitia miradi hii serikali itapata manufaa mbalimbali ikiwemo kodi, tozo, ajira, magawio, lakini pia uuzaji wa huduma kwa makampuni ambao utafanywa na wafanyabiashara ndogo ndogo wa nchini, lakini pia kurudisha hisani kwa wananchi katika maeneo ambayo miradi hii ipo. Ni wajibu wetu kuhakikisha kuwa shughuli za uchimbaji, uchenjuaji na uchakataji wa madini zinasimamiwa vizuri ili tuweze kunufaika na madini yetu zaidi. Rai yangu kwa wizara ni kuendelea kusimamia kikamilifu suala la uongezaji thamani wa madini yetu. Na nataka kusema hapa, suala la uongezaji thamani madini hapa nchini haliepukiki. Kuna kampuni ambayo leo ilikuwa isaini hapa, lakini baadaye tena wakakataa kipengee hiki cha kuweka thamani ya madini hapa nchini, na ndio maana leo wamechelewa kusaini hapa. Na ni waombe tu wizara kwamba kwa sababu mmeshakubaliana jana usiku na ratiba ilikuwa imeshaundwa, basi nakupeni uwezo, tukimaliza hapa mwende msaini nao na kazi ianze mara moja. Lakini nirudie ni kwamba tutachimba, tutachenjua, tutafanya kila kitu na kuongeza thamani ya madini yetu hapa nchini. Aidha, kupitia miradi hii nakumbuka nilishawahi kuzungumzia swala la kituo chetu cha Arusha cha jemolojia cha kuongeza thamani madini ya vito, lakini pia na taarifa za kukwama kwa ithibati ya kiwanda cha kuongeza thamani madini ya dhahabu cha kampuni ya Stamico. Waziri, nikutake ufanyie kazi kwa haraka maeneo haya. Tukifanikiwa kuongeza thamani madini yetu, ni dhahiri kuwa fedha nyingi itabaki hapa nchini na vijana wetu watapata ajira. Lakini pia tuko wazi kwa wawekezaji ambao anataka kuchimba aende na mnyororo wa thamani mpaka kuongeza thamani ya madini yetu, tunawakaribisha waje, tutafanya nao, lakini wajue kwamba ubia utakwenda mpaka kwenye kuongeza thamani ya madini. Ndugu viongozi, kama alivyoeleza Waziri wa Madini katika hotuba yake, ni kweli kwamba sekta ya madini imeendelea kukua mwaka hadi mwaka na kuongeza mchango wake kwenye pato la taifa. Takwimu amezitaja hapa, sitaki kuzirudia, lakini lengo letu ifikapo mwaka 2025 sekta hii iweze kuchangia kwa 10% ya pato letu la taifa. Na kwa mwendo huu tunaokwenda, sina shaka tunaweza tukafika hapo au tukazidi kidogo, lakini nina hakika kwa sababu sasa tuko asilimia kwenye 6.7, tunaweza tukafika 10% baada ya miradi yote hii kuanza na kutekeleza kazi zao. Ndugu zangu, nafahamu kuwa katika mwaka wa fedha 2021 alishasema waziri target iliyowekwa ya makusanyo, lakini wameweza kuvuka. Na kwa hiyo katika mwaka wa fedha huu tulionao wamepangiwa wakusanye shilingi bilioni 650, ila na hakika wanaweza wakavuka hapa. Waziri, ni challenge hiyo na naomba muichukue. Waheshimiwa wananchi na ndugu zangu, kama nilivyosema mapema, Tanzania tumebarikiwa. Tumebarikiwa kuwa na madini au mali asili au rasilimali nyingi. Lakini rasilimali au mali asili kuwa nayo tu sio utajiri. Utajiri ni jinsi utakavyoichimba, utakavyoiongeza thamani na kuongeza thamani kwenye pato la taifa. Na nimefurahi kusikia wawekezaji mmoja mmoja waliopanda pale, kila mmoja amelijua hilo kwamba tunawapa leseni, tunawapa kuchimba, tumeingia nao ubia. Lengo ni kuongeza uchumi wa nchi hii, lengo ni kuleta maslahi mapana ya taifa hili. Nimefurahi kusikia kutoka midomoni mwao. Sasa ili kuhakikisha kuwa nchi yetu inanufaika na rasilimali ya madini, serikali imeendelea kuimarisha usimamizi na udhibiti wa shughuli za madini katika maeneo yote ya uzalishaji. Aidha, najua wizara kwa kushirikiana na mamlaka nyingine zenye dhamana ya ulinzi na usalama zimeendelea kuhakikisha kuwa katika maeneo ya viwanja vya ndege, bandari na mipakani kunakuwa na usimamizi madhubuti ili kudhibiti utoroshaji wa madini na kuhakikisha kuwa shughuli za madini zinakuwa na manufaa zaidi kwa Watanzania. Watu nasikia huku yamepenya, huku yamepenya, huku yamepenya. Jitihada zinafanywa kuzuia upenyeshaji wa hayo madini. Kwani waombe wale wote ambao wamepewa dhima ya kusimamia utoroshaji wa madini wajitahidi, kwa sababu jinsi utakavyoweza kuongeza pato ndani ya taifa letu, jinsi utakavyoweza kujenga uchumi wetu, ndio jinsi huduma nyingi kwa wananchi zitakavyokwenda kutoka serikalini. Kwa ni waombe wale waliotumwa kusimamia, badala ya wao kuwa ndio chanzo cha utoroshaji wa madini, wajirudi sasa, warudi walinde rasilimali yetu. Baada ya kusema hayo, nipongeze sasa sana sana timu za majadiliano kwa kazi nzuri ambayo imefanyika. Kama ilivyosemwa, haikuwa kazi rahisi, lakini wamejadiliana, wamekwenda, wamerudi, wanashindwana, wanakwenda, wanarudi, mpaka hapa tulivyofikia si haba. Hatukuwa hapa, tulikuwa mbali sana. Hapa tulipofikia si haba. Bado kuna mambo madogo madogo, lakini nadhani kila yatakavyojitokeza watakuwa macho kujadili na kuona jinsi wanavyorudisha kwenye mstari ambao tunataka madini yetu yapite. Hata hivyo, pamoja na kazi kubwa na nzuri inayofanywa na wizara kwa kushirikiana na vyombo mbalimbali, bado zipo taarifa ndogo ndogo kama nilivyosema katika baadhi ya maeneo kwa kushirikiana na watu wetu kufanya wizi wa rasilimali hizi za madini. Lakini nimetoa kazi kwa wale ambao wamepewa kazi ya kusimamia, waendelee wajitahidi kusimamia ili madini yasitoroshwe.
Na kazi hii haitaweza kufanywa na vyombo peke yao. Kazi hii tufanye wote wananchi, kwa sababu ndio tulioko huko, ndio tunaoona mienendo ya mauzo ya madini, kama ni kwa siri au yanapelekwa masokoni, sisi ndo tunajua, kwa hiyo sisi ndio wa kutoa taarifa. Lakini vyombo vyetu vya ulinzi na usalama na wenyewe tujitahidi kwenda kulinda maeneo yetu kama nilivyosema, mipakani, mabandarini, uwanja wa ndege, ili tulinde uchumi wetu. Tunavyojitahidi kulinda hivi, tunalinda uchumi wetu. Hali hii ya utoroshaji kamwe haikubaliki na hatutoruhusu uhujumu huu kuendelea. Niagize Wizara ya Madini na vyombo vya ulinzi usalama kuongeza nguvu zaidi katika kuendelea kudhibiti wizi na utoroshaji wa madini kwa maslahi mapana ya taifa letu. Kufanyike doria za mara kwa mara ili tuweze kujua wahusika ni akina nani na hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa. Ndugu zangu, ni matarajio yangu kwa utekelezaji wa makubaliano tuliyofikia leo utafanyika kwa haraka ili hatimaye miradi hii ianze kufanya kazi kwa kuchangia mapato ya serikali na kuleta manufaa kwa wananchi. Waziri ameeleza hapa katika hotuba yake kwa kampuni hizi zinatarajia kuwekeza madola kadhaa, ameyataja karibu trilioni 1.75 za Kitanzania. Miradi hii pamoja na kutupatia mapato pia itatoa, kama nilivyosema, fursa za ajira, magawio na mambo mengine mengi mengi. Wito wangu kwa Watanzania wenzangu ni kuhakikisha kuwa tunachangamkia fursa zitakazojitokeza katika utekelezaji wa miradi hii kama ilivyo katika sheria zetu. Sheria zetu zimeweka eneo maalum kwa Watanzania kufaidika au mambo ya local content. Kwa hiyo yale maeneo ambayo Watanzania tumewekewa tunaweza kuyatumia, naomba mchangamke tuyatumie. Niongeze jengine kwamba miradi hii ni kushirikisha wananchi ipasavyo ili iweze kwenda vizuri. Ni kushirikisha wananchi ipasavyo wakati wa kupanga utekelezaji wa miradi hii ili miradi hiyo iguse maisha ya wananchi wa kawaida moja kwa moja. Wasipokuwa na uelewa ndipo panapotokea ukorofi. Nina taarifa kwamba ule mradi wa kuchimba mchanga huko Kigamboni, na wakati wa kutambulisha wananchi wa Kigamboni hawapo hapa leo, na hawapo kwa sababu walishaanza vurugu wakiongozwa na diwani wao, na nina alama ya kuuliza na yule diwani, kwa sababu wakati tunafanya operation ya machinga, diwani peke yake aliyeleta vurugu ni huyo wa Kigamboni aliyepinga machinga wasiondoke. Lakini wakati wa mradi huu ni yeye ameongoza tena wananchi wa Kigamboni kuanza vurugu, lakini kwa sababu hawajaelewa. Kama tutakwenda tukae nao na tuwaeleweshe, wakielewa vizuri wataupokea vyema mradi huu na wataulinda wakijua kwamba mapato yatokanayo na mradi huu watafaidika nayo, wakijua kwamba kuna fursa za ajira watafaidika nazo, wakijua kwamba kuna fursa za kufanya biashara ndogo ndogo watafaidika nazo. Naomba twende tuwaeleweshe, waelewe kabla mradi kuingia maeneo yao, ili watulie, wajihisi kwamba nao ni wabia kwenye mradi huo. Aidha, niwakumbushe wawekezaji kuzingatia sheria, kanuni, taratibu na miongozo inayosimamia sekta hii, ikiwemo ushirikishwaji wa Watanzania kwenye fursa mbalimbali za ajira na utoaji huduma. Vile vile napenda kukumbusha kuzingatiwa kwa masuala ya utunzaji wa mazingira kama sheria ya mazingira inavyoelekeza. Miradi hii hasa huu wa kuchimba mchanga baharini unashtua kidogo, kwa sababu sasa hivi kima cha bahari Tanzania kimepanda. Mchanga ule na fukwe ndizo zinafanya kidogo mawimbi yanapokuja kuzuia kuingia kwenda mbele kwa watu. Sasa sijui mmepanga kuchimba wapi, lakini uchimbaji wetu usipokuwa umepangwa vizuri, tunaweza tukasababisha janga jingine la mazingira likasogea kwa wananchi. Kwa hiyo niombe wanaosimamia mazingira lakini na wawekezaji muangalie na muwe makini na masuala ya mazingira. Lakini pia wakaguzi kutoka sekta ya madini na wenyewe muwe na ukaguzi wa mara kwa mara kwenye maeneo ambayo miradi hii inafanyika. Huo ni mradi mmoja, lakini mingine pia tuna tatizo hilo hilo. Tuna mashimo yameachwa huko bila mpango mzuri, tunayajazaje? Yatatumikaje? Masumu yale yaliyoachwa kwenye mashimo tunayafanyaje? Kwa hiyo nitilie mkazo sana swala la mazingira, na hapa ni wajibu wa mwekezaji, serikali za mitaa mlioko kule, badili tu kupiga kelele, nendeni jishirikisheni, oneni mazingira yenu yanalindwa kiasi gani. Lakini NEMC na wenyewe sio wasubiri mgodi umeshafanya kazi, wameshaumiza, ndio NEMC wanakuja juu na mafaini yao. Waanze nao mwanzo, wazuie hatari zisitokee, kuliko kusubiri hatari imetokea wao wanakusanya fedha, kama ile kufanya makosa ndiyo chanzo cha wao kukusanya fedha. Waende wazuie mapema hatari zisitokee, waende na wawekezaji hatua kwa hatua kuzuia hatari zisitokee. Wizara nanyi mtakuwa na wajibu pia wa kuona hilo linafanyika. Aidha, suala la kurejesha fadhila kwa wananchi nalo sio suala la hiari, kwa sababu wananchi mali ile imeumbwa pale walipo. Pale walipo ni mali yao, ni mali ya serikali. Sasa kama tunakwenda kuichukua, kuichimba, kuitengeneza, kunini, lazima turudishe faida kwao au fadhila kwao, wafaidike na kile Mungu alichowaumbia. Sio twende tukuchota tuondoke tuwaache walivyo. Kwa swala la kurudisha fadhila kwa wananchi na lenyewe halina hiari, lakini niombe sana wakuu wa wilaya, wabunge wa maeneo, serikali za mitaa kutoa ushirikiano mzuri, sio kwenda kufanya ubabe migodini, sio kuchukua fedha ya hisani kwa wananchi ikatumika kwa mambo mengine. Wabunge ambao maeneo yenu miradi haya yapo, mko leo hapa na mmefurahi sana, miradi hii inakuja kwenu, iwasaidie kujenga maendeleo ya nchi, sio iwajenge nyinyi binafsi. Manake kuna ile kwenda na kutisha kwenye migodi huko, kama si mimi msingekuwa hapa, sasa mimi nina ngapi hapo? Tutafuatilia kwa makini, faida ile irudi kwa wananchi, na ikirudi kwa mwananchi imekujenga wewe mbunge, ni hati yako tu jinsi ya kusimamia na kuwafanya wananchi waelewe kwamba you are part of kuja huo mradi hapo, bila we mwenyewe kujipeleka mbele mbele na kufaidi. Ni muhimu kuhakikisha wawekezaji hawa wanachangia kijamii katika maeneo yao ya uwekezaji. Lakini niseme kwa sauti kubwa tena kwamba sera zetu, sheria zetu na mambo mengi tumeyafanyia marekebisho vizuri. Tunaomba wawekezaji, nimeambiwa wengi wameshakuja, lakini wengi wadogo wadogo, tunaomba wale wakubwa ambao wakiweko kwenye nchi, dunia nzima inasema mwekezaji fulani yuko kwenye nchi fulani, mwekezaji fulani yuko Tanzania, kupandisha jina letu la Tanzania. Waje. Sheria zetu ziko wazi, sera zetu ziko wazi, tuko very transparent, tuna timu nzuri za majadiliano, tutakaa nao, tujadiliane nao, tukubaliane, tuingie kwenye uwekezaji. Tunachotaka ni kutumia rasilimali zetu kwa faida ya watu wetu, kwa faida ya taifa letu. Swala la kuongeza thamani nilishalizungumza kwamba hilo hatuna mjadala, lakini niseme pia kwamba tumeboresha mazingira ya kufanya biashara. Tumefanya improvement ya business environment Tanzania. Kwa hiyo tuko tayari kusikiliza mambo ya kodi, mambo gani, timu zipo za majadiliano, tutajadiliana. Kuna mambo makubwa yalikuwa huko nyuma kama alivyosema Profesa Kabudi. Tumejadiliana, tumekubaliana kufuta ya kufuta, kwa sababu kwenye majadiliano kuna kupata na kukosa, kupoteza na kupokea. Kwa hiyo tumepoteza tulipopoteza, lakini tutapokea tunachopokea. Muhimu kazi iendelee Na maendeleo yaonekane. Kabla kumaliza hotuba yangu, nami niungane na wengine kutoa shukrani. Niwashukuru sana kwanza Wizara ya Madini kwa kazi kubwa mnayoifanya, Tume ya Madini kwa kazi kubwa mnayofanya, lakini timu zetu za majadiliano nanyi mmefanya kazi kubwa sana sana sana. Wawekezaji wenyewe wasingekuja au wengine niliowataja wasingekuwa na kazi za kufanya, lakini washukuru sana wawekezaji kwa kuwa na imani na Tanzania na mkaja kuwekeza Tanzania, lakini mkakubali kuingia ubia na Tanzania katika kuifanya kazi hii. Lakini pia nizipongeze serikali za mitaa kule ambako miradi hii inakwenda ipo, na wapongeza kwa kupata miradi hii. Lakini kama nilivyosema, niwaombe mkaisimamie vizuri na msiende kuifrustrate, muende mkaisimamie vizuri. Lakini pia nipongeze mwanasheria mkuu wa serikali, kazi kubwa sana umefanya kupitia mikataba. Mi kwangu ikipita nauliza, kwani mwanasheria kasemaje? Mwanasheria mkuu kasemaje? Kasema hili lina haya, rudisha karekebishe hilo, peleka kwa sekta wakarekebishe hilo. Lakini kazi yote yeye ndiyo anayoifanya. Nakupongeza sana. Lakini wapongeze na wananchi na kuwashukuru. Niwapongeze kwa kupata miradi hii na kuwashukuru kwa kukubali, na ndio maana leo mmekuja kwa wingi hapa. Mwanza wapo, Songwe wapo, wengine wapi? Shinyanga, kwenye almasi na wenyewe wapo. Nendeni kaangalieni vizuri miradi yenu ili iweze kuwajenga, lakini ijenge taifa pia. Mwisho nitoe maelekezo kwa kila mwenye wajibu wa utekelezaji katika makubaliano haya kutekeleza wajibu huo kikamilifu na bila kuchelewa. Tumetoa leseni leo hapa, tumesaini mikataba, lakini najua kusaini mikataba na kutoa leseni haina maana kama kesho tunakwenda kuanza uchimbaji. Bado kuna mengi ya kufanya hapa katikati. Niombe kila mwenye wajibu wake akaharakishe kusukuma hayo ya katikati yafanyike kwa haraka, yafanyike kwa ufanisi na weledi mkubwa, ili uchimbaji ukianza, miradi mingine tumeambiwa itaanza baada ya miaka 3, hapa ndo serikali itaanza kuona kwamba kuna mradi na tumeanza kupokea kitu. Kwa hiyo tungependa kile kipindi ambacho kimepangwa serikali kuanza kuona matunda itokee hivyo hivyo. Kwa hiyo nendeni kasimamieni kila mmoja kwa nafasi yake ili tukakamilishe miradi hii na tuanze kupata mavuno ya mapema. Lengo letu ni kufanikisha miradi hii ndani ya muda tuliokubaliana au chini ya hapo. Mwisho kabisa, kwa kuwa tuko mwezi wa mwisho wa mwaka na karibu tuko katikati ya mwezi sasa hivi, baada ya wiki hapo tutakuwa na sikukuu kubwa ya Christmas. Basi niwatakie heri ya Christmas, malize mwaka vizuri na tuombe heri ya mwaka mpya. Mwenyezi Mungu katika mwaka ujao wa 2022 atujalie uendelevu wa amani yetu na utulivu ndani ya nchi, lakini atujalie pia baraka na neema ndani ya nchi yetu na dunia kwa ujumla. Lakini pia atuondoshee janga la maradhi sisi na dunia kwa ujumla, ili mwaka ujao uwe mwaka wa heri, uwe mwaka wa neema, uwe mwaka ambao hautupi stress za maradhi. Twende vizuri na shughuli zetu na kila mmoja afurahie maisha. Mwisho kabisa niwatakie utekelezaji mwema wa yote tuliyokubaliana hapa, na niwaage kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu aibariki nchi yetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana Mheshimiwa Rais, naomba wote tusimame.